Nyama wa.
Uzima upo kabisa.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, tupo.
Dani, unajua linaloendelea Simba?
Anaendelea Simba ni mengi, sijui lipi, maana ni mengi sana anaendelea Simba, mengi mengi mengi.
Bana, mojawapo ni hili hapa, ni kwamba Simba baada ya kupitia wakati mgumu sana, mashabiki wa Simba wameona bana, tusikae kimya, tufanye kitu. Hatimaye wameandaa Albadili. Yaani yeye unaambiwa aliyehusika, aliyehisi kwamba itafanyika hivi, aliyeongea, anayejificha, anayechekea chooni, anayechekea chooni, wote kazi ipo tarehe 22.
Maandiko yanasema ndipo wana wa Israeli wakamlilia Mungu baada ya kupitia mateso mengi. Na ndivyo na sisi wana Simba tunarudi kusema, ndipo mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wakamlilia Mungu baada ya kupitia mateso ya muda mrefu, miaka karibia mitano minne, tupo katika jangwa, tupo katika kuteseka na ukame wa makombe. Sasa ni wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo nimelisikia na ninaungana na nalisupport kwa nia moja na kwa nguvu moja. Ninalisukuma hili jambo, hili jambo ni jema machoni kwa Mungu na machoni kwa watu wa Simba. Hili jambo ni jema sana.
Lakini semaji kakataa.
Sasa msemaji amekataa, watu wanataka wamlilie Mungu, wewe unakataa. Sasa kama sisi tunataka tumlilie Mungu ili tuweze kuondoa watu waovu katika klabu ya Simba. Umenielewa? Tunataka tuondoe majasusi katika klabu ya Simba. Halafu Ahmed Ally amekuja kusema kwamba haifai, sio vizuri. Sasa unatukatazaje kumlilia Mungu wakati tunateseka? Wakati wa mateso ndo wakati wa kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tunashangaa kwa nini Ahmed Ally hataki. Mimi mpaka mimi mwenyewe hapa bado sijapata jibu. Watu wanataka wasome Albadili ili yale majasusi na watu wote waovu ambao hawana nia nzuri na klabu ya Simba walioididimiza kwa miaka mingi, tunazidi kuporomoka katika ubora wa kiwango katika lenki za CAF, tunazidi kushuka na kuporomoka mabonde kuinama. Halafu tunataka sasa tusome Albadili, tuondoe wale watu, tuwapasue vipande vipande na wale majasusi katika klabu yetu, halafu wewe unakuja kukataa. Unakataa. Sasa tunaanza hapo, ndo tunaanza kuweka mashaka. Je, utakuwa miongoni mwa hiyo Albadili au kwa sababu gani unaikataza hiyo Albadili kuwepo? Bado tuna mashaka makubwa na bado hicho kitu nimeiona hiyo, nimeiona katika ukurasa wa Instagram wa semaji, nikaweka mashaka. Kwa semaji na lenyewe limo. Lakini kama semaji limo, watu wametoa muda. Umeelewa ndugu mwandishi? Watu wametoa muda
mpaka tarehe 22.
Mpaka tarehe 22. Kwa sababu hii kitu inaenda kufanyika inapasua vipande vipande wote. Huo ulihusika, huo ulipokea hata buku, yani ulihusika kwa chochote kuhusu kuiangamiza au kudidimiza klabu ya Simba. Hii kitu ambayo inaenda kufanyika, hii ni kitu hatari sana. Japo kuwa mimi ni Mkristo na namwamini Mwenyezi Mungu kama nilivyokusomea maandiko hapo mwanzoni.
Lakini wenyewe wamesema kila mtu aliye, sio kwamba aliye, kila mtu akamshtakia Mungu kuhusu Simba. Kwamba bwana Mungu, sisi tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, tumeshindwa. Dili nao.
Na ndio maana wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa walikuwa wanapitia mateso mingi mengi. Sasa kujikomboa wao kama wao ilikuwa inashindikana. Walikuwa wanamlilia Mungu na Mungu alikuwa anawatendea. Umeelewa? Au Mungu alikuwa anawatumia mtu. Umeelewa? Ina maana sasa hivi ambacho inatakiwa tumlilie Mwenyezi Mungu, kwanza cha kwanza tumlilie Mwenyezi Mungu tupate Hans Poppe katika klabu ya Simba. Tumlilie kwa njia ya kufunga na kumuomba Mungu. Ehe, au ndugu zangu Waislamu wao wamlilie Mungu kwa njia yao ya Albadili, na wenyewe wako sawa. Japo kwa mimi sijui na sina experience nayo, maana experience yangu mimi waga ni Yesu, na waga tunapoomba kweli Mungu waga anajibu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa na wao waombe hivyo hivyo, na sisi wengine tuombe, tumlilie Mwenyezi Mungu ili sasa tupate kiongozi aliye bora mwenye roho ya uzalendo katika klabu ya Simba kama alivyokuwa marehemu Hans Poppe. Umeelewa? Sio hao wa bei ya jioni waliopo sasa hivi kazi yao ni kuiangamiza klabu ya Simba, ni kuiteketeza kabisa, kwa sababu tukiacha, umeelewa ndugu mwandishi, tukiacha sasa hivi kusema tutulie, Simba inaenda kuteketea kabisa, inaenda kuisha kabisa na itaenda kuteketea kabisa. Miaka 5 inayokuja Simba itakuwa ni klabu ya kawaida, itakuwa ni kama baskeli ya kujifunzia. Watakuja makocha wa bei ya jioni wa kujifunzia.
Watakuja viongozi wa bei ya jioni. Kwa hiyo Simba itaenda kupotea kabisa. Itakuwa kama ile Simba ya wazee wetu walioipigania kwa jasho na damu. Tutakuwa tunaiacha Simba yetu mikononi mwa wanyang'anyi, huku Simba yetu ikipotea. Kwa hiyo uzalendo na ile nguvu ya Simba, nguvu moja, itakuwa haipo tena.
Lakini umesikia Albadili, kwa mujibu wa wao wanavyosema, aliyetoa taarifa, aliyepelekewa taarifa, aliyeitaka hiyo taarifa, yani wote hawaachi mtu.
Rudia.
Kwa mujibu wa wao walivyosema wa hiyo Albadili, aliyetoa taarifa kutoka Simba kwenda nje, aliyepelekewa taarifa na aliyetuma hiyo taarifa itoke Simba iende sehemu nyingine, wote wanapita nao. Wewe unahisi vitafanya kazi?
Na hata aliyechukua buku, yani achana kwamba tu hivyo, aliyechukua buku kuisaliti klabu ya Simba buku 1000. Maombi ambayo nitakayoenda kuyafanya mimi Dani wa Simba na wale ndugu zangu Waislamu ambao wataenda kufanya ile Albadili, haitomwacha mtu salama, kwa sababu wote watapasuka vipande vipande. Lakini muda wa kutubu upo, muda wa kutubu na kuweza kurejea kuwa watu wa kweli, huo muda upo. Lakini hayo maombi naamini yatafanya kazi, kwa sababu ukimlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo aliyeumba mbingu, ardhi na dunia. Mwenyezi Mungu ndo anayetoa, Mwenyezi Mungu ndo anayechukua, na Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya watu wanaomlilia. Sasa kwa nini sasa tumlilie Mungu afu anyamaze? Tunamlilia Mungu gani? Ukimlilia Mungu, ukimwomba Mungu lazima akujibu. Umenielewa ndugu mwandishi? Umenielewa eh? Hata wewe ukimlilia Mungu ili akujibu kwenye jambo fulani, Mungu hawezi kunyamaza. Umenielewa? Hakuna aliyemuomba baba yake, alimuomba samaki akampa nyoka. Kwa hiyo sisi Mungu tukimuomba kwamba tunataka viongozi wema katika klabu ya Simba, hawa viongozi wa bei ya jioni ambao sio wazalendo waondoke, na tukimuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu njia za kibinadamu zimeshindikana. Kwa hiyo option iliyobaki ni option moja, ni option ya Mwenyezi Mungu pekee, ndugu mwandishi.
Kabla ya kufika kwako tulitoka kwa ndugu yetu Malaika. Malaika akasema bwana, kwa nini tusome Albadili na tunawajua wanaoihujumu Simba kwamba ni huyu na huyu na huyu na huyu. Tuwatoe, tuachane na mambo ya Albadili. Wewe unamuunga mkono?
Malaika wa Simba nataka nimuonye. Malaika wa Simba, kama ulishiriki kuchukua hata 1000 kuisaliti Simba kwa sababu unapinga kusoma hiyo Albadili, Malaika wa Simba na kuonya, kwa sababu ili nyuklia linalopigwa haliwezi kuacha mtu yeyote, litapitia wote. Kwa hiyo malaika wa Simba, naomba utoke hadharani mbele ya kamera, mbele ya waandishi wa habari, utubu ili sisi mashabiki wa Simba tuweze kukusamehe. Kama ulishiriki na akina Mangungu na akina Ahmed Ally, malaika wa Simba, naomba ujitokeze uweze kutubu, kwa sababu malaika utapasuka vipande vipande kupinga Albadili, kupinga watumishi wa Mungu. Tusiombe, tusimlilie Mungu kwa ajili ya klabu yetu pendwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alileta timu za mpira ili ziweze kutufariji mioyo yetu, iweze kufarijika, tuweze kuishi vizuri duniani. Umeona, kabla kwenda kuishi vizuri mbinguni kwa baba yetu, hapa duniani inatakiwa tufarijike, tufurahi. Na sio klabu nyingine ya kutufurahisha, ni klabu ya Simba Sport Club. Sasa wanaoisaliti klabu ya Simba ili watu milioni 30 tuendelee kufezeeka. Malaika wa Simba na kuonya, kama umekula hata buku, malaika wa Simba naomba utubu, kwa sababu unapinga Albadili. Kwa nini upinga Albadili, malaika wa Simba? Unaona Simba inaenda kuteketea, kwa nini? Na kuomba malaika wa Simba utoke hadharani uombe msamaha kama ulishiriki kuchukua hata buku, hata kama tulitoa maneno, labda ulichukua tu maneno kidogo kaenda kwa sababu malaika wa Simba ni shehe kumuona yuko na Ally Kamwe, ni shehe kumuona mara nyingi wako na Ally Kamwe, sijajuaga waga wanaongea nini.
Malaika huyu huyu wa Simba,
Malaika wa Simba waga pale KMC wanavutana pale, kuna hizo clip nadhani zilivuja. Malaika wa Simba yuko na Ally Kamwe, umeelewa eh?
Sasa unaongea kama watu wa mpira.
Mpinzani ya adui yetu tunaenda kuongea naye.
Si unaongea naye tu, si mambo ya mpira. Watani wa jadi.
Wale ni maadui zetu siku zote ndugu yangu, hakuna utani wa jadi. Yaani Simba na Yanga kiundani zaidi ni uadui mkubwa sana. Lakini kwa maneno hapa mtu anaweza kuambia sisi bwana ni watani wa jadi, lakini ni vita kabisa kama unayojua wewe vita. Umenielewa eh? Yaani mtu wa Simba au mtu wa Yanga, mtu wa Yanga hawezi akaitakia mema Simba hata mara moja. Ukimwona anaongea hadharani kwamba eti bwana sisi bwana Simba mnapitia wakati mgumu ndugu zangu, sijui nini, ujue huyo ni mnafiki na anastahili kupewa kazi kesi ya uhaini. Kwa sababu mimi mwenyewe tu hapa si Yanga anapopitia matatizo nafurahi, yani nitafurahi mno, yani hiyo furaha, yani umenielewa? Yani natamani Mwenyezi Mungu ajibu maombi yangu tu, yani kila siku anajibu maombi yangu tu kwamba Yanga apitie wakati mgumu, mimi ndo furaha yangu.
Sasa sikutesa kwa zamu.
Nyie mlishukua misimu minne kwa furaha mkiwa mnawacheka wenzenu. Sasa hivi ni zamu yenu, lakini inaonekana kama mmekasirika sana.
Yanga kipindi kile anapitia wakati mgumu, alikuwa anaombaomba, alikuwa na bakuli inaitwa bakuli kubwa kuliko, walikuwa na bakuli fulani kubwa inaitwa kubwa kuliko, umenielewa? Mimi mwenyewe niliwachangia Yanga 2000 yangu, 2000 kipindi hicho anafezeka. Nani kocha alikuwa ni Mwinyi Zahera. Nilitoa 2000 yangu, siku ile niuma sana, nilishinda njaa. Nilitoa kwa kujua kwamba angoja niwachangie ndugu zangu kama watu ambao hawana uwezo, Mwenyezi Mungu atanilipa. Siku hiyo Mwenyezi Mungu hakunilipa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka wao wateseke, sisi tupate furaha kipindi hicho. 2000 yangu nilishinda njaa, iliniuma sana 2000 yangu. Umeelewa?
Unajutia 2000 yako.
Kama kuna mwana Yanga yoyote naomba anaweza akanani hapa anirudishie 2000 yangu niliyoitoga mwaka 2018. 2018 na 18 Ilikuwa ni bakuli kubwa kuliko. Kwenye bakuli lenu kubwa kuliko mimi nilichanga 2000 yangu. Umenielewa? Kocha alikuwa ni Mwinyi Zahera, lakini siku hiyo nimechanga 2000 yangu ili angalau nipate sababu kwa Mungu kuwasaidia maadui zangu. Nilishinda njaa kwa sababu Mungu hapendi maadui zetu tuwasaidie. Yaani adui ambaye anakudidimiza wewe afu eti umsaidie. No, hicho kitu waga hakipo. Umenielewa? Kwa hiyo sasa siwezi kuona kwamba eti malaika wa Simba anatoka Simba anaenda kuongea na watu wa Yanga sijui nini afu anarudi huku. No, huo ni unafiki.
Unataka kusema kwamba Albadili na yeye inaweza ikamuhusu asipojirudi?
Malaika wa Simba ni rafiki yangu, lakini na wasiwasi naye. Asipotubu mapema, asipotengeneza na Mungu, Albadili itampasua vipande vipande. Ndugu mwandishi, naomba kama unaweza kupata muda wa kuongea naye, ongea naye atubu. Umenielewa? Ongea naye malaika wa Simba atubu, kwa sababu nina mashaka naye. Nishaye kumuona naongea na Ahmed Ally. Umeona eh? Nishaye kumuona naongea na Ally Kamwe. Wanavutana vutana pembeni, wana si kibahasha, sijajua walipeana nini. Maana mimi nilikuwa kwa umbali kidogo, umenielewa? Lakini sasa napata wasiwasi kwa sababu yule ni ndugu yangu, akija kupata matatizo itakuwa ni changamoto nyingine. Na nachomuomba sasa atoke mbele ya hadhara, malaika wa Simba aweze kuzungumza na yeye au aweze kutubu. Umeona?
Ila tarehe 22
Kabla tarehe 22 wasaliti wote katika klabu ya Simba naomba watubu dhambi zao mapema, na ikiwezekana watoke mbele ya waandishi wa habari, na wakishindwa sana basi watengeneze tu na Mungu wao kama wao, na Mwenyezi Mungu atawasamehe. Ila unapotengeneza na Mungu wako usirudie kufanya dhambi ambayo umeifanya kuihujumu klabu ya Simba.
Shukrani sana.
Asante sana.